Kwa hiyo miongoni mwa uzushi na bid'a ya kwamba watu waliofiliwa ambao ni wanawake hawatakiwi kupaka hinna kwa kipindi cha mwaka mzima ya jamaa. Wala yalbasna thiyaba alhisana, wala hawafai kuvaa nguo nzuri, yani zile nguo ambazo kwamba zitakuwa zinapendeza anapozivaa, wanawake wale hawafai kuzivaa. Wala yatahallaina, na wala hawavai vipuli hivi, kwamba vile vitu hawavai kabisa, yale mapambo yao, vipuli, mikufu, vikuku, hawafai kuvaa kwa sababu eti wamefiliwa, wapo katika huzuni. Fa idha nqadati sanatu, pindi unapokamilika tu mwaka mzima, amilna ma yuhadu minhunna, wanafanya kile walichoahidiwa kutokamana na mapambo hayo. Mina nakshi, wanaanza kwanza kujichora, wanaanza kwanza kujipaka rangi mbalimbali. Walkitabati almamnu'i fi shar'i, na wanajiandika kwa kupitia michoro ambayo iliyokatazwa kisheria. Baada ya mwaka mzima kumalizika, yafaalna dhalika, wanalifanya jambo hilo, hunna, wanawake hao waliofiliwa, waman iltazamna alhuzna ma'ahunna, na wale waliolazimika kuhuzunika pamoja na wanawake hao waliofiliwa. Wayusammuna dhalika, na wanaliita jambo hilo bifaki lhuzni, kwamba ni jambo la kuondoa huzuni. Jamani, tuliyaona wapi masala kama haya? Haya masala ya jamaa hayapo katika dini, ya kwamba mtu amekufa, baada ya kufa mtu kama yule, wanawake, bimaana awe mke wako, awe mama yako, wawe watoto wako wa kike, wawe dada zako, hawafai kujipamba kwa muda wa mwaka mzima, eti wamefiliwa, wapo katika huzuni. Baada ya mwaka ule kumalizika, ndio wanatakiwa waanze kupaka hinna, wanatakiwa sasa kujipaka michoro mbalimbali. Haya masala, wapenzi katika imani, hayapo katika dini.